Kwingineko, huku taifa likiendelea kuafikia malengo yake ya kupanda miti bilioni 15 ifikapo mwaka 2032, zaidi ya vyama 130 vya misitu kwa kushirikiana na chama cha misitu nchini vimefaidi mpango unaolenga kuimarisha maisha yao. Akizungumza mjini Londiani wakati wa kuwapa ng'ombe wa maziwa, mkurugenzi wa chama cha misitu nchini Jerome Mwanzia alisema kwamba jamii zinazoishi karibu na misitu zimetengwa ama zimetengewa ardhi kwa ajili ya kupanda miche na kuimarisha maisha yao. Mwenyekiti wa chama cha misitu nchini Titus Korir amesema kuwa kulisha mifugo kwenye misitu kumetatiza upanzi wa miti, kwani mifugo hula miti inayokuwa na wakati mwingine kuharibu miche yenyewe.
Basically, what the project is doing is to conserve our forest, to enhance conservation of our forest, and also community livelihoods. As you all know, we are working with communities to conserve the forest. So we have a lot of investment for this project goes into raising of seedlings, planting and protecting them. But since we are doing this with the CFS, in order to give them, encourage them, to give them motivation, we are also looking at their livelihoods.
There is no way you can have trees surviving when animals are there. They will eat them, they will walk over them. So what we are doing is that we are opening certain areas only for now as a trial to see if it succeeds. If it succeeds, we will continue in other areas. But as of now, we are limiting to certain areas only.
Mtazamaji, taarifa hiyo inanipa fursa ya kuingia madukani. Nitakuwa narejea na taarifa zaidi hivi punde na kusihi usibanduke ulipo.